Yes, niko na KERLYIN Sport Lady. Bwana, tumetoka kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union na wanasema kwamba leo tawi limegoma kukatwa.
Ina kipato kwanza huleta majivuno. Kipato Wakati sisi tunapiga kimoko point 3, kimoko point 3, viwili point 3, kelele zikawa nyingi.
Huleta majivuno.
Yanga wako under performance. Tukawajibu, ipo siku itakuja utatamani hizo pointi 3 na goli hili Na hautopata.
Moja.
Ama timu ya pensheni sijui na nini. Tukaambia sisi tushatoka kujielezea kwenye maiki, sisi dakika 90 kwenye pitch utalala na viatu usiku mzima.
Ndio yaliyotokea leo.
Leo unambeza Coast ambaye ulikuwa naye kombe la mama.
Shirikisho
Exactly. Walisema wao shirikisho ni kombe la Wa mama.
wa mama.
Unakuja kucheza nao haufanyi blocking yoyote, una relax as if uko Bunju unafanya training. What next?
Asitafute kiki live. Hii haipandishi followers. Simba haitengenezi followers dada.
Njoo ongelea
Simba haitengenezi followers. Ela yanawahusu?
Eh?
Si walimaliza jana Chamazi?
Baby Mary kwanza Baby Mary kwema?
Hii inawahusu nini? Simba haitengenezi followers.
Uko vizuri?
I'm good.
Umependeza.
Kawaida yangu.
Mashabiki wa Simba mfungwe msifungwe nyinyi mnawaka.
Tuko live. Hii ni sehemu ya mchezo. Kwanza hatujafungwa.
Okay.
Tumepoteza, ushindani umeonekana, mpira umechezwa, ushindani umeonekana. Picha petu tumefanya mistake wakaturudishia magoli. Ndio ligi ndio na ushindani. Kila siku unashinda wewe mchezo gani wa namna hiyo?
Haiwezekani.
Kila siku ushinde wewe, timu gani unacheza na nani? Unacheza na timu ya mjomba wako? Hii bango kifuani au? Wewe umeona kuna mo extra pale? Hamna mo extra mule. Ushindani wa hali ya juu.
Mo extra
Japani kile da tengenezi followers lolote tunataka tujue mashabiki wa Simba. Huyu nini? Tukajua Yanga jana kamaliza. Yes, anaojua nini? Nimeona kuanzia kule mpaka huku na mtamani.
Lakini nani?
Nini?
Wanasema
Ya Coastal Union. Akiacha Yanga yeye ni mbuni.
Jirani mwema.
Haona ujirani wa namna hii.
Jirani
Mimi siongee na unanijua mama si uliona muda gani nikivaa nguo gani? Nilikuja Chamazi. Sio shida zangu mama, niache nizungumzie timu yangu. Tuko live. Amecheza KMC timu yake. Wewe umeona nani kacheza KMC leo hapa?
Hajacheza.
Sasa kama anacheza shobo za nini?
Kacheza.
Tuache tutulie, tumesuluni sisi naomba nini?
Na mnatamba na
Na tuko live na bado tunang'aa.
Na mnatamba na
Anazungumzia nini muulize?
Mnatamba na kamera.
Ile ni mistake. Unajua washamwangalia sana huyu goalkeeper ana win sehemu gani na sehemu gani akifanya mistake anafungwa magoli. Leo hii mistake zimeonekana, mipira mbali imeweza kumpoteza. Yes.
Okay. Bwana, mimi nawapeni hongera, mmevuna alama moja.
Tumevuna moja. Hii inaenda kutujenga zaidi. Tumeona madhaifu yalikopo. Unajua usishinde kila siku ukajiona kwamba wewe ni bora. Kuna siku lazima upoteze kidogo uangalie madhaifu yako upande gani. Alafu tunaenda kwenye dabi.
Kwani dhambi?
Tusingechezeshwa leo tukaenda kuchezeshwa mbele ingetuuma zaidi.
Kwani dhambi kupata alama?
Kaka mkosaji hilo.
KERLYIN, kwani dhambi kupata alama moja kwenye mpira wa miguu?
Sasa nirudi kwenye fact. Baby Mary alikuwa anaongea kwa sababu ukishajijua wewe umejipa credit ni na cream players, alafu unakuja kuambulia goli moja ukiwa nyumbani, ni maumivu ambayo hayaelezeki.
Okay.
Narudi Coast walishuka kwa kuwaheshimu Simba Sports Club. Dakika 30 za mwanzo though walifungwa magoli mawili, lakini hawakuwabeza Simba Sports Club.
Okay.
Kipindi cha pili wakarudi uwanjani wamevaa maski.
Ya kutokuwaonea aibu.
Tunaangalia, nilishasema Simba kuna jitihada za mchezaji mmoja mmoja. Simba ile ambayo ilikuwa inacheza as a team, Simba akina Miquissone bado haijarudi, watu wakawa wananibeza sijui ni nini, nikaambia leo kimeonekana. Debora Fernandes alikuwa kwenye kiwango chake ambaye nilikuwa nasema ni the tank, hakuna alichokifanya. Au hakuna alichokifanya. Kibu Denis hakuna alichokifanya. Tunamwona Okejepha alikuwa ni kama kipepeo cha rangi rangi, kila mti mzuri anataka kutua, ndo alichokuwa anakifanya Okejepha. Tukawaambia tutamaliza dakika 90 tutapata majibu yenu. Debora mbali na kuwa na uwezo mbovu leo, kiwango kuwa sio kiwango chake, alikuwa anafanya blocking, sio kuanzisha mashambulizi. Baada ya Debora Fernandes kutoka, tukaona kabisa Fabrice Ngoma amekuja kuua eneo la kiungo, na Coastal Union hawakuwa wanatumia tena wings line zao kupandisha timu, walikuwa wana penetrate kwa kutumia viungo wao.
Okay.
Ikawa ni jambo gumu sana full back kuingia katikati na kucheza na wale viungo. Cha tatu, Kamara, wewe ushapewa sifa, una footwork nzuri, unadaka sana, lakini hauna language ya kuongea na mabeki wako. Unaona kabisa mabeki yako wamepanda juu kama manyumbu na wewe unaenda juu kama nyumbu.
Unafanya nini?
Anaye cover space ya watu watatu huku nyuma ni nani? Naongelea nafasi ya beki, naongelea nafasi ya kipa. Hakuna anayekuja kufanya cover up. Mara mbili Coastal wameweza kuattempt na zikawa ni shoot off target. Haujajifunza. Waka attempt ya tatu wakapata goli kwa aina ile ile ya shoot off target. Bado haujaamka. Wana attempt ya pili wanapata goli, mpira unakuwa umeisha.
Bwana, mimi nataka nijue kwenye situation mbili. Kwanza goli la kwanza lile Matampi anaenda nayo juu anarudi nayo chini, ananyang'anywa mpira pale, wanasema kwamba sio goli halali. Kwako wewe umetazamaje movement hiyo?
Mimi kwangu ni goli halali. Ameenda juu, kadanda, kashuka, mpira umempokonya. Mpira umetoka. Kwa nini watu wasimalizie? Hiyo ni sheria ya mpira. Ni kama alichokuwa anakifanya Awesu Awesu. Ile ni game technique. Anaruka, hakumgusa Matampi. Kwa hiyo mimi ni clear goal. Yaani mimi leo Coast wameperform 80% ya uwezo wa Simba Sports. Anayekataa aje na statistics zake hapa tubishane.
Coast wamekuwa wakifika sana pindi wanaponyang'anywa mpira wamekuwa wakifika sana kwenye maeneo husika, yani wanakaba na mtu anakaa na mtu, mpira ukitoka unaufuata.
Walikuwa wanacheza Coast as a team.
Pengine
Unaona kabisa forward zone yao ikiwa na mpira, utaona hadi backline wanaacha mtu mmoja au wawili, wanaongezeka juu kuipa nguvu forward line yao. Na ndio kitu ambacho kama unahitaji matokeo, unacheza na senior team ambao unajua ina quality players, usijiboost sana ukapoteza kiwango chako. Ndio alichokuwa anakifanya Coastal Union na imempa wakati mgumu sana kocha Fadlu. Yaani ukweli, yani kwenye ukweli Simba wakubali leo benchi la ufundi la Coastal imewazidi kimbinu.
Unafikiri ni mchezaji gani ambaye alikuwa anahitajika kwenye eneo la kiungo ukimtoa Fabrice Ngoma ambaye umeona kabisa kwenye lile eneo alikuwa kama amepotea hivi au amelipoteza lile eneo?
Sijaona tena kiungo, sijui Mzamiru alikuwa sabu, sijui nani Kagoma naye pia hakuwepo sabu kabisa. Yeah. Kwa hiyo kwa mimi walokuwepo ndo wachezaji wao. Kwa hiyo watakavyotaka wao na sisi tutakuja kuwachambua kama walivyo.
Sasa Hamza wamemtaja leo ni moja kati ya beki ambaye hajafanya lolote. Ni kweli?
Ukisema hajafanya lolote tutakuwa tunamshushia CV alokuwa nayo. Kwanza ni kati ya mabeki ambao leo walikuwa wana clear makosa sana ma fullback wake. Mpira ukifika kwenye zoni yake unamwona anacheza jiadi, mradi usimvuke.
Okay.
Kwa mimi ndo beki ambaye alikuwa ametulia leo. Alikuwa ni beki ambaye hakuwa na makeke, hakuwa na manjonjo. Alafu yule hakucheza overconfidence, amecheza kiwango chake as usual.
Okay.
Yeah.
Umeshinda jana goli 4, leo mtani wako umeshuhudia hapa anaruhusu goli 2 na amepata sare ya goli 2 kwa 2 kuelekea tarehe 19. Umetuma ujumbe wa 4G, mwenzako ametoa sare hapo. Pengine unaiona game ya design gani kutokana na hiki?
Tuko kwenye sasa hivi Yanga tuko kwenye operation shona midomo. Tumeanza kuwashona kwenye Kolo Queens wao, tunaenda kuwashona tarehe 19. Hatusemi idadi ya magoli. Hii Young Africa sasa hivi hatutaki kuongea idadi ya magoli. Tukianza kuongea idadi ya magoli utasikia hao GSM timu 7, GSM hivi, lakini wakati kimoko kimoko hakutajwa GSM. Kwa sisi ukiingia kwenye mfumo wa Gamondi, baadaye tutasikia kelele kwenye mic. Wakati Kamwe anaongea kuhusu baadhi ya vitu vinavyoendelea vikiwa ni opposite, walikuwa wanamuona ni mjinga. Leo wanatamani kuviongea, lakini wakikumbuka wao walivibeza, pozi linawaisha. Ndio maana tunasema tuko kwenye operation shona midomo.
Okay.
Yeah.
Bwana fresh, mimi nikutakie kila la heri bwana kwenye hilo.
Asante.
Nataka nikuulize swali moja litakuwa la kichonganishi sana.
Chouliza, mimi najibu, hakuna ninayemwandafia. Hii ni football. Alafu sasa hivi tunaiongelea football kama modern football. Ndio maana sasa hivi unaona forward line ya timu yoyote inaweza isiscore. Akaja beki akascore, ni modern football. Uliza swali.
Bwana, nimekumbuka leo Singida Black Stars ameshinda. Ni kama ubingwa wenu anauweka rehani hivi.
Wana mechi ngapi wamecheza?
Mechi 6 kama 7 hivi. Kama mechi 4.
Young Africa wana mechi ngapi wamecheza? Endelea kuenjoy ball. Jibu unalo.
Lakini wananitisha.
Mtu akiwa Na nafasi ya kucheza na akascore, yuko kwenye ubora wake. Lakini hizo kelele zote wacha tulingane kwenye idadi ya mechi, afu uje uniulize swali lako.
Okay.
Yeah.
Fresh.
Asante.